No reforms no election ni moja kati ya kauli mbiu ambazo zinaendelea kwenda mbali zaidi, ikiwa ni moja kati ya kauli mbiu ambayo inasimamiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu katika kuelekea uchaguzi mkuu. Tundu Lissu amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba ili wao washiriki uchaguzi ni lazima kuwe na baadhi ya mabadiliko. Sasa huyu hapa ni katibu mwenezi wa CCM Tanzania CPA Amos Makala ambaye alifanyiwa mahojiano na Salim Kikeke. Miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na wao kama Chama cha Mapinduzi wameipokeaje hiyo kauli mbiu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, no reforms no election. Sasa sauti ya Makala nitakuwekea umsikilize, alafu udondoshe maoni yako. Unaona nini? Kwa sababu amezungumza na kusema kwamba no reform no election ni kauli kama kauli zingine. Msikilize katibu mwenezi wa CCM Tanzania CPA Amos Makala akivunja vunja hiyo no reform no election ya Tundu Lissu.
Kwanza sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepokea kauli hiyo, na ndio maana hatukutumia nguvu kubwa sana kuwajibu, kwa sababu tunajua ukweli. Ni kauli kama kauli yoyote katika uchaguzi. Kwa mfano, wao wamesema no reform no election. Mimi nasema reforms zimekwisha kufanyika na uchaguzi utafanyika. Si umenielewa? No reform, mimi nasema reform zimefanyika. No election, nasema uchaguzi utafanyika kwa sababu reform zimefanyika. Hoja yangu ni hii hapa. Reform zinazoongelewa zimefanyika. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha wadau na vyama vya siasa na asasi za kiraia. Aliposikia aliunda kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala kwamba hebu sasa tusikilize. Profesa Mukandala alikutana na vyama vyote except Chadema. Walikataa. Wakasema hatutambui kikosi kazi hicho, sisi tusikilizwe tofauti. Wakasusia. Profesa Mukandala akasikiliza vyama vyote, amekutana na viongozi wa dini, amekutana na asasi za kiraia, wakafanya ile kazi. Chadema wakasema hatutaki. Wao wakasema kama ni hivyo, sisi tunataka kuongea na makamu mwenyekiti Comrade Kinana. Kwa hiyo Mukandala walipomaliza kazi yao wakaiwasilisha ile ripoti kwa Mheshimiwa Rais, ilisomwa hadharani juu ya mapendekezo ya wadau kuhusu sheria za uchaguzi.